Katika vitu ambavyo hatutaweza kuvikwepa maishani mwetu kama binadamu ni sisi kupitia hali za majonzi ama huzuni. Hii inaweza ikawa ni kupoteza kwa kifo watu tuwapendao, ama inaweza ikawa ni sisi kupoteza vitu vya thamani ambavyo tulikuwa tunavihitaji, ama mazingira fulani fulani ambayo nitakuja kufafanua huko mbele. Na mara nyingi hali hizi zinatia machungu, hofu, wasiwasi, mashaka, na ndio maana katika forum yetu ya Inner Wellness Tanzania tumeona ni muhimu zaidi tuweze kuongelea kuhusiana na majonzi, yani grief, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kupata uponyaji wa kisaikolojia, lakini ni namna gani tunaweza kuendana na hali pale tunapokutana na hali hizi, kwa sababu kama nilivyosema ni hali ambazo hatutaweza kupingana nazo. Kwa hiyo karibuni katika forum yetu ya Inner Wellness Tanzania kwa wiki hii kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala mengine, ambapo tunazungumzia masuala ya kisaikolojia, masuala ya kijamii, lakini pia kuhusiana na afya ya akili. Tukizungumzia masuala ya grief kwa maana ya majonzi, kama nilivyoeleza, watu wengi tunafikiria majonzi yanakuwepo tu pale tunapokuwa tumefiwa, kwa maana tumpendaye amepoteza maisha na vitu kama hivyo. Lakini tukizungumzia masuala ya grief ama majonzi, inahusisha hata kupoteza baadhi ya vitu vya thamani. Kwa mfano, pale tunapopoteza mahusiano yetu yaliyokuwepo, kuvunjika kwa ndoa, inawezekana ikawa talaka, kuvunjika kwa mahusiano ambayo yalikuwepo pale kwa muda mrefu, kupotezana ama kuvunjika kwa urafiki wa muda mrefu ambao tulikuwa nao. Lakini inawezekana ikawa ni masuala ya kiuchumi, biashara yetu imeyumba. Inaweza ikawa ni kutofikia malengo na matarajio fulani fulani ambayo sisi tulikuwa tumejiwekea. Inaweza ikawa inatokana na afya, kwa maana labda tumegundulika na ugonjwa ambao hauponi haraka, ama ni tumepoteza kiungo kimojawapo, imetupelekea ulemavu fulani, tumepoteza mguu, mkono, tunajiuliza sasa maisha yatakuwaje. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ambayo yanahitaji kuombolezwa, ni masuala yote hayo, na sio kifo peke yake. Na kama ambavyo nimekwisha eleza, mambo haya moja kwa moja lazima yatatupelekea kuwa na maumivu ya nafsi. Kwanza kabisa tuweze kutambua mtu anapokuwa katika hali ya majonzi, ama anapokuwa katika hali hii sasa ambapo amepoteza mtu ama vitu hivi ama mahusiano haya, ni nini kinaendelea? Katika nyanja ya kisaikolojia, huyu mtu atapitia katika hatua tano. Na hatua ya kwanza atapitia katika hali ya kukataa, tunasema denial, kujaribu kukataa kwamba hali hii ipo, ama kukataa kwamba swala hili huyu mtu hatupo naye tena, ama hivi ndivyo tumetokea. Na hali hiyo inatokea kisaikolojia kwa sababu ya maumivu makali ya nafsi ama ya hisia yanayotokana na hali ile. Kwa hiyo kujaribu kukataa kwamba hili limetokea kidogo linamfanya mtu kuweza kujisikia uahueni. Na nafikiri unaweza ukawa umeona baadhi ya watu wamepitia labda kufiwa ama vitu vingine, ni lazima aseme kwamba mpaka nimuone kwanza, siamini kwanza. Sentence kama hizo mara nyingi zinakuja kwa sababu bado mtu anakuwa katika ile hali ya kukataa, na hiyo ni kawaida kabisa kwa sababu ya ukubwa na uzito wa yale maumivu anayopitia. Kwa hiyo akitamani na akikataa kwamba haijatokea, anahitaji kupewa muda, anahitaji kupewa nafasi. Hivyo hivyo katika haya masuala mengine, labda ni ndoa imevunjika, labda ni mahusiano ya urafiki, labda ni biashara imekufa. Tusiishie tu kumwambia mtu sasa yule jamaa amefilisika ama ile ndoa imevunjika, kwa sababu bado hata hawa watu, kwa sababu hii ni namna moja pia ya majonzi kwao, inaweza ikawachukua muda kukubaliana kwamba kweli hali ile imetokea kwa sababu ya maumivu yale ambayo wanapitia. Hatua ya pili ambayo anapitia mtu aliyoko katika hali ya majonzi ama grief ni hasira. Na mara nyingi hii hasira inaweza ikawa ni kwa watu fulani fulani ambao pengine mtu anahisi kwamba hawakufanya kazi yao vya kutosha, ndio maana haya yametokea. Kwa hiyo kama ni kumpoteza mtu kwa kifo, labda wanafikiri madaktari hawakufanya kazi yao vizuri. Kama ni biashara, labda wafanyakazi wengine hawakufanya sawasawa, ama mtu fulani na fulani. Wakati mwingine hii hasira mtu pia anaweza akawa ameielekeza kwake yeye mwenyewe, anajikasirikia yeye mwenyewe, anaona kwamba labda hakufanya sawasawa au hakufanya vizuri, au inaweza ikawa kabisa ana hasira tu na ajui hii hasira aweze kumpa mtu gani au aweze kufanyaje. Tena hii inatokana na maumivu yale huyu mtu anayopitia na ile hali ambayo sasa anatakiwa akubaliane nayo kwamba hivi ndivyo, na wakati mwingine ni kujiona pia kwamba amekuwa helpless, yani hakuna ambacho ameweza kukifanya kuzuia hilo kutokea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali nyingine ya hasira ni kati ya vitu ambavyo mtu anayepitia majonzi ama grief anaweza kupitia. Kitu cha tatu ambacho anapitia mtu ambaye anapitia hali ya majonzi ama grief, anakuwa na yale majadiliano ya tafakari, bargaining kwa Kiingereza tunaweza kusema. Yaani anajaribu kujadiliana huku anatafakari, labda anaona kwamba au ni mimi ndio sikufanya hivi, sikufanya vile, na hapa ndio baadhi ya wengine wengi wanaanza kuwa na majuto. Anaona kwamba labda sikufanya vya kutosha, labda sikumtembelea vile inavyotakiwa, sikumpigia simu sawasawa, au sikujitoa, sikufanya jitihada hii na hii. Kama ni kwenye mahusiano, anaweza akawa anafikiria labda sikufanya vile ilivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo hapa mtu bado anakuwa katika hali ya kutafakari huku anajadiliana, lakini hajakubaliana na hii hali bado. Kwa hiyo hii bado ni katika hali ya kujaribu kuona lawama iwepo wapi na kwa nini haya yanatokea. Na hatua ya nne ambayo mtu aliyoko katika grief anaweza kukutana nayo au anaipitia, anaweza kujikuta katika sonona, yani depression, ambapo sasa mtu anaweza akawa amekata tamaa kabisa, anajitenga kabisa na watu wengine, na yeye anaona hakuna manufaa na matumaini tena ya kuishi kulingana na yale mambo fulani fulani aliyopitia ama vitu alivyovipoteza ama wale watu aliowapoteza. Na hapa wanahitaji ukaribu zaidi, kwa sababu wakianza kujitenga na hali hii ikiendelea kuwa ya muda mrefu, hapa ndio baadhi ya watu tunawaona wanaweza kuchukua uhai wao wenyewe, ama wakaanza na wenyewe kupata magonjwa, baada ya muda mfupi unamsikia naye amefariki, ama wakapoteza mwelekeo kabisa wa maisha yao. Lakini hatua ya tano ambayo sasa watu wengi wanaopitia katika hali hii ya majonzi ama grief wanapitia ni katika kukubali. Sasa hii ndio hatua ya mwisho. Mtu sasa hapa ndipo anaanza kufikiria kwamba sasa ni kweli anakubaliana na hali kwamba ndio msiba umetokea, ama ndio ndoa, ama ndio mahusiano haya yamevunjika, ama ndio biashara ile imekufa, ama kweli nina ugonjwa huu sasa, ama nimepoteza kiungo hiki sasa, sasa hivi natakiwa kuwa namna ya tofauti. Kufikia hapa sio rahisi kwa kila mtu, na ndio maana bado tunahitaji msaada ama watu wanaokuwa katika hali ya grief ama wanakuwa katika hali ya majonzi. Mpaka mtu kuweza kufikia hatua hii ya mwisho ambapo anakubaliana na hali, sio jambo jepesi na inatofautiana na mtu mmoja na mtu mwingine. Na ndio hapa sasa inatutaka kuweza kutoa msaada mbalimbali kulingana na hali ama majonzi ama grief huyu mtu anaiendea. Kabla sijazungumza ni namna gani unaweza kumsaidia mtu anayeendana na grief ama loss, nizungumzie kidogo kwa nini mtu mmoja na mwingine tunaweza kutofautiana. Swala la kwanza ambalo linafanya watu wanaweza kutofautiana ni mapokeo ya taarifa ngumu, jinsi wanavyoyachakata. Mapokeo haya yanajengwa na nguvu yetu ya ndani, ustahamilivu, ambao huu ustahamilivu unajengwa tangu katika utoto wetu, historia, mapito yetu. Unaweza ukakuta mtu mmoja na mwingine anao ustahamilivu na uwezo wa tofauti kuweza kuendana na changamoto. Kwa hiyo hata taarifa kwa mfano ya kupoteza mtu, kupoteza vitu vyake vya thamani, inaweza kutofautiana na mtu mmoja na mtu mwingine. Kitu kingine ni kulingana na kwamba namna gani hii grief ama haya majonzi yametokea.
Kuna watu wengine walipata nafasi ya kujiandaa kabla ya kukutwa na hali hii. Kwa mfano, watu ambao wameuguza kwa muda mrefu, ina maana walipitia maumivu haya kwa muda mrefu, walipitia hatua zote hizo, walikataa, walifikia wakati wakakasirika, walijaribu kufanya hivi na vile, lakini ikafika mahali hata wao wenyewe waliokuwa wanauguza wameshaanza kukubaliana na hali kwamba huyu mtu anaweza kutupotea. Ni tofauti mfano kikitokea kifo cha ghafla, kuna alikuwa anajua itatokea ama anaweza kujiandaa. Hata kwenye mahusiano kuna mtu anajua haya mahusiano yanakwenda kuisha, kwa hiyo ni tofauti na mtu mwingine ambaye inatokea ghafla. Kwa hiyo inaweza ikatokana na kwamba kuna watu wengine hii safari ya majonzi ilikuwa imeanza muda mrefu kabla hata ya tukio lingine kuweza kutokea. Kwa hiyo wao inaweza hii isiwaumize sawa na sawa kama wengine, lakini wengine inaweza ikawaumiza, lakini ikawa kwa muda mfupi, kwa sababu hata walikuwa wanajua ni namna gani ya kunyanyuka baada ya hilo swala kuweza kutokea. Lakini kuna watu wengine wanaoendana na haya majonzi, lakini wakati huo huo sio swala moja, yani kwamba pengine umepoteza mtoto labda amefariki, lakini wakati huo huo ndio ndoa yako nayo inavunjika, ama ndoa yako inavunjika, wakati huo huo biashara yako nayo inakwisha. Namna ambavyo mtu anayepitia changamoto hizi ama upotevu wa vitu hivi kwa wakati mmoja itaenda kuwa zaidi ngumu kwake kuweza kuyapokea na kuweza kuyachakata yote kwa wakati mmoja. Lakini pia kuna watu wengine wao wanachukua muda kuanza kuonyesha hisia zao, kuanza kuonyesha haya majonzi yao. Kwa hiyo kama ni kwenye matukio yenye changamoto, kama ni kupoteza ama kwenye msiba, hutamuona analia. Kwanza atakuwa ni mtu yeye ndio anajituma kila wakati, kwa sababu wengine labda wanajipa muda wa kufanya baadhi ya vitu fulani fulani, labda yuko bize kuhakikisha hiki kinaenda, hiki kinafanyika, hiki kinaenda vile, kinaenda vile, hana muda hata wa kujisikiliza yeye mwenyewe hisia zake. Kwa hiyo hawa watu inaweza ikaja ikachukua muda wa baadaye. Mwanzoni watu wakafikiri huyu yuko sawa, anahitaji kuangaliwa, lakini kumbe yeye baada ya hapo ndio anakuja sasa kuanza kujisikia haya mambo na anaanza kupitia zile hatua zingine zote ambazo nimekwisha kueleza. Lakini kunao watu wengine wao wanaficha hisia zao, yani hawawezi kuzionyesha. Na hii ni rahisi sana na hasa ni common kwa wanaume ambao kuonyesha hisia sio kitu walichojifunza tangu udogo wao, kwa sababu hapo wanaonekana hapo sasa ndio wanatakiwa wasimame kama wanaume, wasimamie, waendeleze. Lakini haimaanishi yale maumivu na yale yaliyotokea hayawaumizi, yanawaumiza ndani, lakini labda namna ya kuyaonyesha na kuyasema wanashindwa. Na ambacho tu naweza kusema ni kwamba maumivu yoyote pale ambapo tunakuwa tunaomboleza ama tunakuwa tuna grief ya kitu chochote kile, kama nilivyokwisha kueleza, yasipofanyiwa kazi haimaanishi kwamba yataondoka, yatakuja kwa namna nyingine. Yatakuja kama ugonjwa, ndio tutasikia watu wana pressure, tutaona watu vichwa vinauma, vinauma non-stop. Mtu atakuwa na uchovu uliopitiliza, ataenda hospitali, hatuoni shida iko wapi. Tutaanza kuona watu wanashindwa kulala vizuri. Kwa hiyo hata mtu asipoonyesha majonzi yake haimaanishi kwamba yamekwisha ama yameondoka. Yanaweza yakawa yamefichwa ndani, hayaonyeshwi nje, lakini yatakuja nje kwa namna nyingine, aidha kama ugonjwa ama kama tabia, na kulingana na yeye pia atakavyokuwa anaendea zile hatua. Sasa tumekwisha kuona ambavyo labda watu mbalimbali wanapokelea majonzi, lakini grief kwa maneno mengine naweza kusema. Lakini sasa tuweze kuzungumzia namna gani tunaweza kusaidia. Kama unamsaidia mtu anayepitia hali ya majonzi, cha kwanza anahitaji ni kueleweka. Yaani anahitaji tuweze kumwelewa katika wakati ule. Na uelewa huu inamaanisha ataongea vingi, atasema vingi, kuna wakati atakataa, kuna wakati ataonyesha hasira, kuna wakati atajilaumu. Sasa pale sio wakati wa sisi pia kuendelea kumlaumu.
Na pale sio wakati wa sisi kuanza kumpa lecture, kumfundisha hasara, faida za dunia. Wakati huo pengine inabidi apewe muda kwanza ili aweze kuweza kuipokea na kuendana na ile hali, ndipo sasa tutakuja kumfundisha na kumwelekeza baadaye, ama tuweze kuja kumrekebisha, lakini sio wakati anapitia hicho kipindi kwa wakati huo. Lakini nyingine anahitaji kusikilizwa ili aweze kufunguka na kutoa yale yaliyopo ndani, kwa sababu asipofunguka na kusema yale yaliyopo ndani itamsababishia shida na changamoto zaidi. Lakini pia ni kuweza kuwa makini tunazungumza naye nini wakati huo. Najua katika mila na desturi zetu kuna sentensi tumezizoea, lia bana, usilie, jikaze, we ni mwanaume, au unalia ulitaka hili limkute nani? Wakati huo unaweza ukawa unamwambia kunayo sababu Mungu ametaka lifanyike kwako. Ni zinaweza zikawa ni sentensi nzuri, lakini tuchague ni wakati gani tunasema, kwa sababu wakati mtu anapitia majonzi haya, katika huo wakati anamlaumu Mungu, anajilaumu mwenyewe, analaumu kila mtu. Kwa hiyo hata wakati mwingine ukijaribu kumwelezea habari za Mungu, kuna wengine sasa hiyo hawaelewi, kwa sababu kwanza wana ugomvi na Mungu, kwa nini ameruhusu hayo yatokee? Ana ugomvi, anajilaumu yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa ukimwambia ulitaka imtokee nani, kama anajilaumu inamfanya anajisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo kama ni kipindi kile, hasa kile kipindi cha awali, siwezi kukipa muda sana sana, lakini kile kipindi ambacho ndio haya matukio, ndio ndoa hii tunapata taarifa sasa imevunjika, watu wametalikiana, ama biashara ndio imekufa muda huo, ama ndio mtu yuko katika hali ya msiba bado haujaisha. Chunga sana aina za sentensi na kauli ambazo unamwambia. Sasa hayo ni yale ambayo unaweza kumsaidia mtu anapitia katika hali hii. Sasa naomba niongee na wewe ambaye pengine unapitia katika hii hali. Pengine umepoteza umpendaye, pengine umepoteza kazi, pengine ni ndoto na matarajio yale ulikuwa nayo hayatatokea tena, pengine ni ugonjwa ambao umepata taarifa na ambao hujui utaponaje, pengine inaweza ikawa ni ndoa imevunjika na au uko katika mchakato wa talaka sasa hivi. Pengine inaweza ikawa umempoteza mtu ambaye ulikuwa unampenda na bado swala hilo linakusumbua ama ndio unaliendea. Jambo la kwanza, kubaliana na hisia zile ulizonazo. Ni sawa kabisa kujisikia uchungu, kujisikia hasira, vyote vile zile hisia ulizonazo sasa hivi ni sahihi wewe kuweza kuzisikia. Kwa muda usizifunike hizo hisia. Jaribu kuzisikia hizo hisia na ukubaliane kwamba hizo hisia zipo, ni halisia na ni sawa kabisa wewe kuwa kujisikia hivyo ambavyo unajisikia. Cha pili, zungumza. Tafuta watu ambao unawaamini, zungumza nao, waeleze vile ambavyo unajisikia. Najua hapa kwenye kuzungumza tunatofautiana. Kuna watu ambao tunaweza tukawaelezea hata siri zetu. Hawa ndio watu tunawahitaji kwa muda huo. Tuseme, tulalamike, tuseme vile ambavyo sisi tunajisikia ili tuweze kupata nafasi ya kutoa vile ambavyo tunajisikia. Hiyo itatupa uahueni wa kuanza kuona namna gani tunaweza kuanza kuangalia mbele zaidi. Cha tatu, naomba nikuambie kwamba jaribu kutafuta sababu mpya. Kama ni umempoteza mtu uliyempenda, ama ni umepoteza ndoa ama vitu vingine, tafuta sababu mpya ya kuweza kusonga mbele. Labda kwenye hiyo ndoa ulifanikiwa kupata watoto, angalia sasa vile unavyoweza kuendeleza katika hilo. Labda umepoteza umpendaye, angalia yale makubaliano, vile ulivyokuwa unaongea na yeye utatenda, yale mafanikio ambayo alikuwa nayo, vile vitu alikuwa anaviamini, labda uweze kuviangalia na kuviendeleza, hilo vitaweza vikakupa sababu mpya. Lakini pia jiangalie wewe mwenyewe, angalia afya yako ya kihisia, lakini pia ya kimwili. Kwa hiyo jijali, kula kwa wakati, lala kwa wakati, fanya mazoezi inavyotakiwa. Najua unaweza pengine changamoto ikawa unapata changamoto ya kulala, unapata changamoto ya kula.
Kadiri unavyoweza kula kidogo kidogo, kwa sababu bado tutakuhitaji, na uwe karibu na watu wanaoweza kukusaidia na kukuhimiza katika hilo swala. Lakini pia jaribu kutafuta vile vitu ambavyo vinaweza kuulisha moyo wako, vitu vya kukupa utulivu na amani iliyo ya kweli. Kwa hiyo kama bado huna mgogoro na Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya watu tukipitia katika hali hizi tunamlaumu hadi Mungu, tunaona alifanya hivyo. Kama uko katika mgogoro, labda ni wakati wa kusali, labda ni wakati wa kusoma Biblia, labda kama wewe una mgogoro naye bado, zungumza na yule ambaye wewe unaona ni sahihi na vitu kama hivyo, ambayo ni swala lingine nafikiri nilitoka kusema tuweze kuzungumza hilo swala. Jambo la mwisho, usijihukumu na kujilaumu. Pengine hiyo itakuja ikitegemea na ni hatua gani unapitia, labda ni hasira, labda ni ya kukataa, labda bado unatafakari, unajilaumu, unaona kuna kitu wewe hukufanya vizuri, ulitakiwa ufanye. Jambo la mwisho, usijihukumu na kujilaumu. Pengine hii inaweza ikatokea kulingana na hatua ambayo upo, ukajikuta unajilaumu na kujihukumu. Pengine bado unakataa kwamba hali hilo swala limetokea, au uko katika hasira, au bado unaona kwamba labda unahusika, uko katika majuto fulani, labda uko katika kulaumu, unamlaumu Mungu, unalaumu watu wengine kwa hayo yaliyotokea, au uko katika sonona kulingana na hali hiyo. Lakini pamoja na hayo unayoendana nayo, kadiri unavyosonga mbele usiendelee kujihukumu na kujilaumu, kwa sababu hiyo bado itakuweka katika hali hiyo. Na naomba kusema kwamba pale ambapo tunapitia katika grief, majonzi yoyote yatachukua muda, hakuna muda ulio sahihi. Lakini kwenye saikolojia ama tafiti zinasema angalau kuanzia miezi 6 hadi miaka 2 mtu anaweza kuwa ameshapitia katika mchakato huu na pengine akawa amesharudi katika hali ya kawaida. Lakini inatofautiana na mtu na mtu. Kwa hiyo kuna watu wengine inaweza ikachukua muda mrefu zaidi kulingana na tukio lenyewe na mazingira hayo ambayo yametokea. Lakini swala la msingi kabisa, wote tunapokuwa katika grief au tunapokuwa katika majonzi, tunahitaji watu wa kutusaidia, tunahitaji mazingira yatakayotusaidia sisi tuweze kurudi katika ile hali yetu ya kawaida. Kufikia hapo ndio mwisho wa mada yetu ya wiki hii. Kwa hiyo kama uko katika swala la grief ama majonzi ambayo unayapitia na unaona kwamba pamoja na msaada unapata kutoka kwa watu wa karibu, pamoja na wewe mwenyewe bado unapata changamoto, ni kualike kwamba uongee na wataalam wa saikolojia ili waweze kukusaidia zaidi ili kuweza kuendana na hali hiyo. Asanteni nyote kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naomba niendelee kuwakaribisha muendelee kufuatilia ukurasa huu na kurasa zetu zingine za mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na TikTok. Lakini pia tunaomba muweze kusubscribe, kushare ili watu wengi zaidi waweze kupatwa na ujumbe huu ili na wao waweze kujifunza na kupata uponyaji pamoja. Asanteni.